Hali ya kiangazi yanaendelea kuathiri wananchi wengi katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Kitui. Haya yanatokana na ukosefu wa mvua ya kutosha kati ya mwezi wa Oktoba na Desemba, huku wafugaji wakipoteza mifugo yao kutokana na uhaba wa maji na malisho. Kitengo kinachotathmini hali ya ukame kinatabiri kwamba hali itazidi kuwa mbaya nchini, haswa katika maeneo yanayokumbwa na ukame mara kwa mara. Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
Nimepoteza ng'ombe 8 hapa.
Hali si hali nyumbani kwa Monica Mwendwa, mkaazi wa Ngomeni Mwingi Kaskazini, baada ya ng'ombe wake wanane kufa kutokana na makali ya kiangazi, na waliosalia wamesawajika kiasi cha baadhi yao wakishindwa hata kutembea.
Kuna mivua mbili bila kuvuna chochote. Hizo ng'ombe zetu tukazipeleka huko Kapo karibu na Tana River. Huko chakula ikakosekana, kukawa ni maji tu. Ng'ombe ilikuwa inakula maji bila kula chochote, tukarudisha hapa. Sasa kuja hapa zikaanza kuanguka anguka, na zingine zinashindwa zinakufa. Hakuna chakula ya ng'ombe, hakuna maji, maji tunaipata mbali sana.
Kulingana na Monica, alikuwa na ng'ombe 40 mwanzoni mwa mwaka jana kabla ya ukame, lakini amebaki na ng'ombe 16 pekee baada ya kuuza idadi kubwa kwa bei duni, angalau kuisitiri jamaa yake. Wengine wameangamia kwa kukosa malisho na maji. Monica anasema hata ng'ombe 16 waliosalia sasa ni kibarua kigumu kuwatunza, ikizingatiwa kuwa wanalazimika kufunga safari kilomita nyingi kutafuta maji.
Mimi nasikia nimeteseka sana. Sasa ng'ombe wamekufa, hakuna maji, hakuna chakula, na tena ugonjwa nao wakaingilia katikati. Hata mimi saa zingine nakuwa napigwa na roho sana. Maji ni pesa, karo iko, hata nyasi ni pesa. Na hatuna pesa, hata chakula hakuna. Na mimi tegemeo yangu ni mvua tu na kulisha ng'ombe. Hakuna mahali pengine napata pesa.
Kilomita 15 kutoka nyumbani kwa Monica, tunakutana na David Kimanzi pamoja na mkewe wakiwa katika harakati za kutafutia mifugo wao maji katika kidimbwi hiki. Kimanzi anatuarifu kwamba amepoteza ng'ombe watatu kutokana na makali ya njaa. Tumaini lake na wenzake hapa ni kwamba serikali itasikia kilio chao na kuchimba visima katika maeneo tofauti ya Kitui, hasa yale yaliyoathiriwa vibaya na ukame.
Zangu mwenyewe zimekufa ng'ombe tatu, lakini za jirani, za maneighbors na wale wengine zimekufa nyingi. Kuna mmoja ng'ombe yake zimefika 10 na hana otherwise, lazima zikufa, manake malisho hakuna.
Nataka serikali tusaidie na maji na tusaidie kwa watoto kwa shule, kwa sababu tunaticha pesa hatuna, hatuna mradi unaweza kuja huku, sisi tunaendelea mbaya sana.
Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde kutoka kwa serikali, takriban mifugo milioni 1.4 wameripotiwa kuangamia kote nchini kufikia mwisho wa mwaka jana, huku idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula nchini ikipanda kutoka milioni 2.1 hadi milioni 2.8. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Kitui.